Najua unafahamu vizuri sana kuhusiana na hali halisi ya kinachoendelea kuhusu mfungaji bora, kwa maana kwamba Kagere ndo anayeongoza, na msimu uliopita wa 18-19 yeye ndo alinyakua kiatu cha dhahabu ama Golden Boot kwa kuweka kambani mabao 23, na mpaka hivi sasa michezo ikiwa imesalia 10 pekee ana magoli 19. Ili kuweza kuifikia rekodi ya msimu uliopita, maana yake anatakiwa kuweza kufunga mabao mengine 4 ili kuweza kufikia yale 23 ambayo aliweza kuyafunga kunako msimu uliopita. Lakini kwa sasa hivi tayari ana magoli 19, kitu ambacho pia kinatengeneza huo uwezekano mkubwa. Lakini wako baadhi pia ya watu ambao ni kama wanaeleza hali halisi ya kile kinachoendelea kwa sasa kwamba uwezekano wa yeye kunyakua kiatu cha dhahabu upo, lakini wengine wanadai haupo. Unataka kujua ikoje? Karibu sana, ungane nami kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana, endelea kuungana nami moja kwa moja kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, ambatana nami sambamba kuweza kufahamu undani wa taarifa hii. Beki wa zamani wa Young Africans, najua unamkumbuka Oscar Joshua. Kumbukumbu zako nadhani ziko vizuri sasa hapo. Amewataka washambuliaji Lusajo, Paul Nonga na Yusuf Mhilu kuhakikisha nyota wa Simba Meddie Kagere hachukui zawadi ya ufungaji bora msimu huu. Akizungumza na Mwana Sport, Oscar Joshua amesema anaamini pindi ligi itakaporejea Lusajo wa Namungo na Mhilu wa Kagera Sukari wenye mabao 11 kila mmoja na Paul Nonga wa Lipuli aliyepachika mabao 10 watakaza buti ili kumpokonya tonge mdomoni Meddie Kagere MK14 ambaye kwa sasa anaongoza akiwa amepachika mabao 19, ikiwa ni tofauti ya mabao 8 dhidi yake na wachezaji wawili, namzungumzia Lusajo pamoja na Mhilu, lakini ikiwa ni tofauti ya mabao 9 dhidi yake na mchezaji Paul Nonga wa Lipuli. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeingia kwenye headlines mara baada ya kuweza kuzungumza swala hili, ikiwa ni moja kati ya msukumo mkubwa anaowapa wachezaji hawa wazao wa Kitanzania ambao kwa kiasi kikubwa ndo wanaomkaribia kwa ukaribu Meddie Kagere, kwa maana kwamba wale ambao wanamfuatia Meddie Kagere kwenye uwezekano wa kuweza kunyakua taji hilo la mfungaji bora ambalo kwa kiasi kikubwa anaweza wakampiku kama watakaza buti zaidi, lakini amewaacha magoli mengi zaidi. Ukiangalia magoli 8 hata kwa wastani wa goli moja moja kwenye michezo 10 iliyobaki, nadhani lolote linawezekana kwenye mpira, lakini naye tu anajua naye pia atakuwa hajalala na anapambana naye pia kuweza kuweka rekodi nyingine, ikiwa ni msimu wake wa pili kuwa Tanzania, na kama atakinyakua basi atakuwa ni msimu wake wa pili kuwa Tanzania na kukinyakua mara mbili mfululizo kama mfungaji bora. Alianza kuchukua Emmanuel Arnold Okwi, kisha akachukua Kagere msimu uliopita, bado anaonekana ana mwelekeo wa kuchukua tena. Wapo Lusajo, Mhilu na wengine ambao wanaweza wakapambana kuchukua kiatu hicho cha mfungaji bora, wanakiita Golden Boot, wataalamu wa soka huko duniani na wataalamu wa mambo. Lakini hawa wazao walikuwa kwenye moto wa kuotea mbali, naamini ligi ikianza watafanya vizuri zaidi, ama vitu vikubwa. Kinachotakiwa ni timu zote kuwapa ushirikiano ama wachezaji wenzake kwenye timu kuwapa ushirikiano, na hili linawezekana pia wakavunja rekodi ama kuweza kumpiku Meddie Kagere MK14 the Terminator kutoka Simba Sports Club. Lakini anachokizungumza ni kwamba mbali na wachezaji anaoamini watampindua Kagere, ni mtazamo wake kuwa ligi ikianza anaona itakuwa na ushindani utakaotokana na wanasoka kukumbuka kazi yao kwa sababu ya kile ambacho pia waliweza kukifanya, lakini pia ukiangalia wachezaji wazawa pia kuweza kuongeza nguvu kwa sababu kiatu hiki kimekuwa kikichukuliwa na wachezaji wa kigeni, nazungumzia wale maprofessional ambao wanatokea nje ya Tanzania. Mara zote imekuwa hivyo kwa sababu alishachukua Emmanuel Arnold Okwi, ashachukua Meddie Kagere na sasa anaelekea tena kuchukua Kagere ambaye uwezekano wa kuchukua ni mkubwa kutokana na interval iliyopo. Ni sawa tu na Simba ambavyo wamekuwa wameweka gap kubwa sana na timu zingine mbalimbali, kwa maana kwamba inayomfuatia ina alama 54 wakati yeye akiwa na alama 71 kibindoni. Utaona huo mtazamo ulivyo na hali halisi ya kile ninachokizungumza hapa.
Wachezaji wana hamu ya kufanya kazi, hivyo naamini watakuwa wanajituma kwa bidii ili kuonyesha pia kile walichonacho kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo nadhani hali imekuwa na uwezekano wa wachezaji hao pia kuweza kumpikwa au kumfikia pia Meddie Kagere, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mapambano yanaendelea. Timu zote zinaingia uwanjani zikiwa ziko timamu, zimefanya maandalizi ya kutosha, na imani yangu kubwa ni kwamba wanataka kuweza kuonesha walau uwezekano wa kunyakua ubingwa kwa wachezaji wazawa hapa Tanzania, ikiwa ni imeshindikana kwa muda mrefu pia. Lakini hilo haijawa ama hiyo haijawa jambo kubwa sana, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo uwezekano uliopo wa kuonesha namna ambavyo baadhi ya timu pia zinapambana kuweza kuangarisha nyota wao wafungaji, na hii huenda ikawapa nafasi kubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwa katika nafasi ya kuweza kunyakua ubingwa. Wachezaji wana hamu ya kufanya kazi, hivyo naamini watakuwa wanajituma kwa bidii ili kuonyesha pia wana hiyo nafasi kubwa. Ikumbukwe Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 71, lakini pia ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wanapambana kuweza kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo mara baada ya kutoa mara mbili, ambako msimu wa 18-19 waliutoa ubingwa huo kunako ligi kuu Tanzania bara na kuibuka pia vinara, na kama watafanikiwa kutoa kwa mara ya tatu mfululizo, maana yake huenda pia wakawa wametengeneza mambo mengine mazuri zaidi, kwa maana kwamba ule uwigo wa kuonesha kwamba wana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya hivyo kwa Tanzania na mengine mbalimbali. Maandalizi ya timu mbalimbali yameendelea kuchukua nafasi, na kwa maana kwamba timu zimeendelea kufanya maandalizi na ligi inatarajiwa kuendelea rasmi tarehe 13 Juni. Baada ya hapo Simba itacheza tarehe 14 Juni ambako watacheza dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa kiporo ambao mara baada ya kucheza watakuwa na mwendelezo mwingine wa michezo mingine ambayo itachukua nafasi, na hili litakuwa ni jambo zuri sana pia kwa baadhi ya wachezaji ambao hawajacheza muda mrefu. Chama yuko njiani kurejea Tanzania na amealert mwenyewe kwamba on way to Tanzania, akiwa alert mashabiki wa klabu yake ya Simba Sports Club. Hii pia ikiwa ni imani kubwa kwake kama atafanikiwa kurejea kwa siku hizi mbili kati ya leo na kesho, basi huenda tukalishuhudia jambo hili likiwa moja kati ya jambo zuri kwa pande zote mbili. Yote kwa yote, ungana nami tena baadaye katika uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania, na kwa uhakika ni kwamba utazipata popote pale ulipo kwa uzito na ujazo wa kutosha kutoka hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tukaribisha sana, kisha unayaacha maoni yako. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.
Wachezaji wana morali kwa kuelekea katika mechi zetu ambazo zinazotaka kuendelea.
Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tukiwa tumeingia, mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulivyokuwa mapumziko kupisha janga la corona, mazoezi tulikuwa tunafanya nyumbani, na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri na mwalimu amefurahia hilo, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba kuelekea katika michezo yenu ambayo ijayo?
Kikubwa tu aendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani zimefanya kitu kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd la Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndio wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana na wenzetu wote duniani.
Na nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kwanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, inatakiwa kila timu itaenda itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijawaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri kwa sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja na sasa mnarejea. Vipi kuelekea sasa mechi zilizosalia, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tunaendeleza mazoezi yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu ambazo zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
Nadhani Simba iliyopita ile ya moto ambapo kabla corona haijaingia na Simba hii ambayo corona ambapo inakuja Juni 13. Nadhani ni kitu gani ambacho mtakiongeza?
Nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi? Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo tupeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya tofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo vimepangwa.
Wengi wanaamini Tshabalala, ligi ikiendelea alafu ikasimama ghafla kama ilivyosimama, kurudi katika mwendo ule wa uendelezo wa ushindi wa back to back inakuwa ngumu kupatikana, kwa maana kuna rhythm fulani inakosekana kwa wachezaji. Kwa upande wako unaamini vipi?
Sisi wachezaji wetu wengi ni professional, wanajitambua. Kwa hiyo naamini hakuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na hakuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebaki na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tume delay wala kujisahau.